Habari, karibu tena, na leo ningependa tuzungumzie ni namna gani ama ni jinsi gani ya kuhesabu siku ya makadirio ya kujifungua. Ni namna gani ya kuhesabu siku ya kujifungua. Hii ndio mada yetu ya leo. Na kabla tuendelea mada hii, naomba tafadhali kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe usipite na mada nyingine ambazo nitaziweka kwenye channel hii. Na watu wakina mama ambao wanabeba ujauzito wanataka kujua namna gani ya kuweza kuhesabu tarehe ya kujifungua. Na unapoenda hospitali kwa mara ya kwanza kama ni mjamzito, unaulizwa swali ni tarehe ya mwisho ya kuona siku zako ilikuwa ni tarehe ngapi. Swali hili linakuwa linawachanganya kina mama wengi kwa sababu wanafikiri kwamba ni tarehe waliomaliza hedhi zao za mwisho, lakini hapana, ni tarehe ambayo tarehe ya kwanza ya mwezi wa mwisho wa kuona siku zako. Kwa hiyo kama ulianza tarehe 10 ukamaliza tarehe 14, tarehe ya mwisho ya mwanzo kwenye mwezi wa mwisho wa kuona siku zako itakuwa ni tarehe 10 na si tarehe 14. Kwa hiyo kwa kutumia hii tarehe ya mwisho ya mwanzo wa mwezi wa mwisho wa kuona siku za mama ndio ambayo tunaitumia kuweza kupiga mahesabu ya tarehe ya makadirio ambayo tunaita expected delivery date, tarehe ya kujifungua. Na nimetoa mifano hapa miwili ambayo tutakwenda kuona mmoja baada ya mwingine namna gani ya kutafuta hiyo tarehe ya kujifungua. Mfano wa kwanza ni huu hapa, tunaweza kuuona. Tuna tarehe, mwezi na mwaka. Kwa mfano kwenye mfano huu ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tarehe 5 ndio tarehe ya kwanza kwenye hedhi ya mwisho ya huyu mama ndani ya mwezi wa 6. Kwa hiyo tutaichukua hiyo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020, kwenye tarehe tutajumlisha 7 na kwenye mwezi tunatoa 3. Kwa hiyo itakuwa tarehe ya makadirio ambayo ni expected delivery date itakuwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2021. Na ni kwa nini? Kwa sababu huyu kama alibeba mimba mwezi wa 6 mwaka uliopita, ni wazi lazima atajifungua mwaka huu, kwa sababu mimba inapoenda miezi 9 lazima itaruka, itapita, itaenda kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo namna gani unaweza ukahesabu? Utajumlisha 7 kwenye tarehe, utatoa 3 kwenye mwezi, ndo itakupa majibu hayo hapo. Huu ni mfano wa kwanza wa namna ya kuhesabu siku ya kujifungua. Lakini tunaweza kuangalia mfano mwingine ambao unaweza ukatusaidia. Na mfano mwingine hapa. Hapa inaonesha kwamba tarehe ya mwanzo kwenye mwezi wa mwisho wa huyu mama ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka wa 2021. Kwa hiyo tunachokifanya tunajumlisha 7 kwenye tarehe, tunajumlisha 9 kwenye mwezi, na mwaka utabaki ule ule, kwa sababu kama mtu kapata mimba mwezi wa pili ni wazi kwamba atajifungua ndani ya mwaka huu huu, kwa sababu miezi 9 itafika mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo majibu yatakuja ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021, tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021. Sasa mtu atajiuliza kwa nini tulikuwa tunatoa 3 kwenye mfano uliopita na hapa tunajumlisha 9. Tunachokifanya ni kwamba kama kwenye mwezi ni mwezi wa 3 kushuka chini, tutatakiwa kujumlisha 9. Kwa sababu tukijumlisha 9 kwenye mwezi wa 3 inakuja inakuja 12, ambayo ndani ya mwaka mmoja unakuwa na miezi 12 na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo hatuwezi kujumlisha kwenye mwezi wa 5 tukajumlisha 9, itakuja 14, ambayo sasa mwaka hauna miezi hiyo. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye kama ni chini ya miezi mitatu tunajumlisha 9, lakini kama ni zaidi ya miezi mitatu, yani kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 12 tunatakiwa kutoa 3. Na ndio maana kwenye mfano uliopita Tulijumlisha 7 vile vile kwenye tarehe, lakini kwenye mwezi tulitoa 3. Lakini hapa tumejumlisha 9 kwa sababu mwezi wa pili uko ni chini ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo tumejumlisha 9. Lakini tukipata kuanzia mwezi wa 4 kwenda juu tunatoa ngapi? Tunatoa 3. Kwa hiyo kwenye mfano huu huyu mama atajifungua mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021. Nadhani kwa kutumia mfano huu kila mmoja atakuwa ana uwezo wa kuhesabu siku yake ya makadirio ya kujifungua. Na zipo application nyingine kwa madaktari ambao wanakuwa wako busy sana, ama kwa wahudumu wa afya ambao wanakuwa wako busy sana, wanatumia hizo kwa ajili ya kuweza kujua tarehe ya makadirio. Zipo application nyingi ambazo zinapatikana Play Store. We mama ambaye unahitaji pia kujua tarehe yako ya makadirio unaweza ukazi download na ukazitumia. Kwa mfano application ambayo natumia mimi inaitwa AOG Calculator. Unaweza ukaidownload Play Store, iko free, unaweza ukaipata. Lakini zipo application nyingine kama BabyMed, unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kucalculate. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanakuwa wako busy hawawezi kutumia hizi formula, zinachelewesha na wagonjwa wengi wa kuwaona, huwa wanatumia hizi kwa ajili ya kurahisisha. Lakini hata wewe mwingine ambaye ni mtu wa kawaida unaweza ukazidownload na kuweza kuzitumia. Lakini lipo swali ambalo watu wanajiuliza kwamba ile tarehe ya makadirio kujifungua inaweza ikapita ama ikawa kabla, mtu akapata uchungu kabla au baada ya ile tarehe. Zipo video nyingi sana ambazo nimeshazizungumzia kuhusiana na masuala hayo. Naomba uweze kuzitafuta kwenye chaneli yangu utazipata, nilishazizungumzia. Kwa mfano ipo video ya kupitisha tarehe ya makadirio nilishaizungumzia, ama mimba kupitisha muda wake wa kawaida. Kwa kawaida mimba inakuwa wiki 37 mpaka wiki 42. Kwa hiyo nimezungumzia, na tunaposema siku ya makadirio ni wiki 40. Kwa hiyo inaweza ikawa chini ya wiki 40 au zaidi ya hizo wiki 40. Nimezungumzia kwa undani, kwa hiyo naomba utafute video hiyo uweze kujifunza. Mbali na hivyo, naomba kama utakuwa na swali lolote, hujaelewa kitu chochote, naomba uache maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini ili tuweze kujadiliana vizuri zaidi na kuweza kuelewa namna gani ya kutafuta hii tarehe ya makadirio.